Hawa polisi unaona hapa, unadhani wanaenda vita ya nchi na nchi? La. Hawa polisi unaona hapa, unadhani wanaenda kushika magaidi? La. Hawa polisi unaona hapa, unadhani wanaenda wanapelekwa kama Mandera au Marsabit au Turkana au Baringo au Pokot au Mt Elgon? La. Hawa polisi unaona bila imeshona hapa, unadhani wanaenda training? La. Hawa polisi unaona hapa, unadhani wanaenda kusaidia nyumba imevunjika mahali umeporoka au ni earthquake mahali? La. Hawa polisi unaona bila umevaa hapo bila umeshona, wanaenda tu maandamano kupiga watu tear gas na kupita watu rungu na kupiga watu risasi. Wako na kazi ngapi kwa maandamano? Piga mtu rungu, piga tear gas, piga risasi. Hao watu mnaona washona hapa, tena wanaenda area moja ya community moja kuwapiga, kuwaua, kuwarape. Hiyo ndio kazi wanaenda kufanya. Na huyu president unaona watu wake wanalia, hawana security. Watu wa Baringo, Baringo North, Baringo South wanauana kama umbwa, wanauana kama nguruwe, wanauana kama mashetani. Juu wanaibiana mang'ombe, juu wanaibiana vitu zao. Hawa watu kwa nini wapeleke huko? Hawa polisi mapesa unalipa kwao wamejana hapa Nairobi, kumwagwa CBD, kumwagwa kila mahali, wanamwaga polisi Jacaranda, wameshona bulletproof wako nayo, tear gas wako nayo, bunduki wako nayo. Kwa nini wapeleke Baringo? Wamemwagwa Mathare, wamepewa risasi, wamepewa tear gas, wamepewa rungu, wamepewa bulletproof. Kwa nini wapeleki Turkana? Wamejazwa Kibera, wamevalishwa hivi hivi kila kitu. Kwa nini wapelekwi Mandera? Wa boda boda ya Kenya na zone wamejazwa hivi, wamepelekwa Kisumu pale watu hauani. Kwa nini wapelekwi Pokot? Pale watu nauana usiku na mchana, wanapigana juu ya ardhi, wanapigana juu ya ng'ombe kuibiwa, mbuzi kuibiwa, kondoo kuibiwa, nguruwe kuibiwa. Si wapeleke huko, waende saidia property ya huko. Kwani maandamano nani inauliwa, nani inapigwa? Halafu wanatuambia ujinga iliisha Kenya. Sasa hii sio ujinga. Wacha wauliwe, wacha Baringo wauliwe, wakufe kabisa, bila wanaua Wajaluo hapa. Wauliwe kabisa bila wanaua Wajaluo hapa. Waue hawa wizi wa ng'ombe, waue kabisa. Chinja mtu, chinja mtu kichwa, weka huko mguu huko, waue kabisa. Bila wanaua Wajaluo hapa Baringo, watu wa Baringo wacha wachinje. Mwenyezi Mungu pia analipa. Pande hii unaua, pande hii pia Mwenyezi Mungu unaua. Hiyo Baringo utachinjwa kuchinjwa kama kuku. Alafu hawa ndio wanatuambia sisi ni watu wa Mau Mau, tulipiga na Mau Mau, piga na Mau Mau unaona shamba. Alafu nataka mzungu kuja aweke mali yake pale Mau Mau iko na ulimtandika. Kwa nini wafeki vitu yao kwa Zimbabwe? Si walifukuzwa hivyo Zimbabwe. Sasa unataka kuja weke hapo mambo yao Mau Mau. Unacheza na watu. Wacha niwekee video yao usikie vile Baringo wanachinjwa. Chinja watu Baringo, Baringo wanauliwa. Uliwa watu Baringo, Turkana wanachinjwa. Chinja watu wanauliwa Pokot. Chinja watu. Si huko Nairobi unachinja Wajaluo. Siku huko Kisumu unachinja hao. Huko pia watu wachinjwe huko. Tit for tat ita fair game.
Watu wetu wamechoka, tumechoka kuzika watu.
Your Excellency Dr. William Ruto, hii mambo ya kila siku, don't dare me, don't dare me, na mtu anakulia tu kila siku. Pastor amehubiri hapa, ametutolea verses mbili kwa Bible. Ulipatiwa kisu ya kulima, eh? Ya kukatakata. Anza na Koome kwanza. Sasa huyu Koome juzi tumepitisha juzi, amekuwa kiburi saa hizi, ati anashinda anabishana na minister kitu kidogo, eh? Ati kwa sababu amewekewa pesa mingi Makelabu, budget ya interior tutatoa kwa IG turudishe penye ilikuwa.
Tunabari hawa Silas na Raymond, na tukiwa hapa Ng'aratuko, hapa Naiben, saa hii tukiongea kwa hii jukwaa, mtu yetu moja ambaye sitaki kusema jina kwa sababu taarifa haijafika familia yao, amewawa, na amewawa akiwa kwa shamba, hana ng'ombe, hana mbuzi, na wakapita wakaua huyo na kwenda kuchukua mbuzi ya watu wengine na kupiga hawa risasi. Leo tuko hapa kama viongozi ambayo tumechaguliwa, tunazika watu wawili hapa na kazi inafanyika pande hii tena ya banditry ya kuua mtu mwingine, ili turudi tena hapa kesho. Mheshimiwa Rais, kama hii si aibu, nini aibu tena katika Kenya? What is the madness? Hii madness, hii wazimu ni gani tena? Sasa hivi tunaweka hao wawili, moja anawekwa so that we are busy coming to bury people. It must stop. It must stop by fire, by crook, by anything. It must stop. Kama kuna watu wazimu katika Kenya hii, ni watu wanaitwa human rights. Kwani watu wakiuawa mara mbili safari hii hapa wapi? Nyinyi mmeona kwa hii mkutano human right? Hii human right iko wapi? Hii ni kitu gani human right? Pamoja na hii ingine inaitwa LSK. Watu wasitumie hii maneno ya insecurity kujipatia pesa ya human right. Kama hii sio human right, then wapotee wasikanyage pande hii.
Ni mimi nataka niambie Koome. Tuko na mtu anaitwa Koome kwa Kenya hii, amekuwa stumbling block kwa area hii ya Baringo North na Baringo South. Sisi tumepitishiwa NPR 100 sasa kama Baringo North, tumepitishiwa NPR 100 kama Baringo South. Lakini tunaambiwa kila kitu inaishia Koome. Mimi nauliza Mheshimiwa MP, hii mtu anaitwa Koome ni mtu ama ni mtu nini? Because amekuwa shida kwetu. Mimi naomba parliament waimpeach. Si mtu aimpeachiwe. Kwa sababu tukiambia resign hawezi toka, mwende muimpeach yeye. Atoke nyumbani, atoke kwake nyumbani. Alafu sisi tupewe NPR, watuchunge, tusaidiane na wao.
Leo nafikiri tayari tumepoteza mtu mmoja area ya Yacha. Nataka nialike huyu mtu ya LSK. Wakati wa mazishi ya huyu jamaa mwenye ameuawa, akuje hiyo mazishi ndio ajue hii maneno ambayo inaenda kotini kupingana na serikali, wasifanyie wakora operation, ajue uchungu yake. Ya pili, nataka nialike huyu mama ya human rights. Kazi yake ni kulia tu kusema haki ya binadamu. Kwani hii ni manyani? Kwani wenye wanalala hapa ni nyani? Kama yeye ni mtetezi wa human rights, mbona hatujaona katika Baringo akitetea wale watu ambao wameuawa katika Baringo North na nini Baringo South na Turkana? Kazi yake ni kukaa na kukula pesa ya nchi za kigeni, aseme tunatetea watu. So nataka nialike hiyo mama, hii chairman ya human rights, na nampeane ujumbe. Naalika yeye ahudhurie mazishi ya ule kijana, ule mtu aliuawa leo. Ndio ajue uchungu ya Baringo vile wanalia kila na mwaka. Ndio akisikia tunataka watu wa kura washikwe, bunduki ikipata mkora, asiseme kwamba watu wamekandamizwa.
Wauliwe kabisa, si wanaua Wajaluo hapa. Ua watu wale wote, ua hao Baringo kabisa. Ua kabisa, ua, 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 ua.